Alidondokea nani kwenye jicho. Tangu hapo niliumia sana kama mshale, nikajiweka mkono kakagangania haijatoka. Jana nikaja hapa, baba mtumishi akasema wanafunzi wa Yesu wa hapa si waombei, lakini wale wageni nitawaombea. Nikasema nitaenda tu. Sasa nauma, sasa niache. Basi nikaja mbele, mtumishi wa Mungu akaniwekea mkono. Kwa kweli namshukuru Mungu, yule mshale ulikuwa unanichoma kwenye jicho imebaki hapa hapa, nikaenda niko mzima na tena wa afya. Ninamshukuru Mungu, ninamtukuza kabisa. Sijui kusoma, lakini neno la Mungu linaniingia ndani, nikapona. Nikasema baba, nitaenda mpaka ataniombea tu, lakini yani nilikuwa hapa nilikuwa sioni, yani mshale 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 mshale. Haya, chingine tena, jana watoto walianika na hii godoro, nikafika jioni kwamba hivi watoto kwa nini godoro bado ziko nje? Basi nikawasindikiza na tochi tukwenda kunani kunyanyua nani hii godoro, nyoka ilikuwa imelala kwenye godoro. Jamani, kumbe ile ni ile nani hii roho kwa kweli inatufuata. Nikawaambia watoto, leta fimbo hapa, mimi ni moto nikuchape uone. Nikaichapa kabisa, nikaichapa, watoto kuja kunisaidia, nimeshaiua. Namshukuru Mungu, hiyo ilikuwa ni roho mbaya kabisa, niliua, ingeingia ndani ikatuumiza, lakini namshukuru Mungu, ninamtukuza kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Claudina Leonard. Nilikuwa na ujauzito. Uchungu ulinishika, ilikuwa ni usiku. Ukaniuma ukaniuma, baadaye muda wa saa 11 nikaenda huko hospitali. Nimekaa nimeshindako bado sijajifungua. Baadaye hapo uchungu ukapoa, nimerudi nyumbani. Nimefika muda wa saa 7 za usiku, uchungu ukaendelea. Baada ya hapo nikaenda government. Nimefika saa 7 za mchana nikajifungua. Baada ya hapo mtoto akaugua, nikalazwa moja kwa moja huko huko. Nimelazwa, nimekaa wiki, nimetoka kwa Jumamosi, lakini namshukuru Mungu mtoto anaendelea vizuri. Nahitaji mniombee, mtoto bado hajapona. Mtoto amemaliza mwezi